Kuwa amezini, bali atakayehukumiwa kuwa amezini ni yule aliyekutwa na tumbo. Hivi ndivyo sheria zinavyokwenda. Kwa hivyo mtu asifike mahala akawaona labda mashehe zetu kama kwamba wamekurupuka usingizini, wanafanya mambo kitaaluma. Ndiyo maana mwanawazuoni mmoja akasema, wa aslihi lfasada bitaamuli wa imbadihata fala tubadili idh qila kam min muzayifin sahiha liajli kauni fahamihim qabiha. Wanasema jambo lolote unalolihisi wewe kwamba limekosewa, ima katika kitabu cha mtu aliyeandika au hukumu mtu aliyoitoa, ukihisi kwamba hukumu hii au kitabu hiki au sheria hii hapa pamekosewa, wanakwambia utengeneze baada ya mazingatio makubwa sana, uzingatie kwanza sana. Kwa nini? Wa imbadihata, haraka haraka, fala tubadili, usibadilishe chochote ulichokikuta ndani ya kitabu cha mtu. Haraka haraka usibadilishe chochote ulichokikuta ndani ya kitabu cha mtu. Haraka haraka usikimbilie kutoa makosa, kumbe wewe mwenyewe ndiyo bado hujafahamu hoja. Shekhe anasema idh qila kam min muzayifin sahiha, kwa sababu kuna kauli inasema kuna watu wametia aibu vitu vilivyokuwa sahihi. Kwa sababu gani? Liajili kauni fahamihim qabiha, kwa sababu ya kuwa ufahamu wao mbovu, basi wanadhani kile ambacho ufahamu wao umewaelekeza ndiyo kitakuwa sahihi. Hapana, usikurupuke. Idh qila kam min muzayifin sahiha liajli kauni fahamihim qabiha, kwa sababu ufahamu wa watu unaweza ukawa mbaya, basi vile vizuri wao wakaviona pia navyo ni vibaya, kumbe ni ufahamu wao. Tuko pamoja? Tayib. Wallati, na wale wanawake ambao yaatina alfahishata, wanaofanya mambo machafu, min nisaikum, katika baadhi ya wake zenu, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, muweke ushahidi wa kuthibitisha zina yao watu wanne, minkum, katika nyinyi Waislamu, minkum minal muslimina al-ahrari. Na hata Allah alipotwambia wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri, amri hile inaelekezwa kwa Waislamu. Kwa hivyo na ulul amri ambao Mwenyezi Mungu ametuwajibishia tuwatii, minkum, ni katika nyinyi Waislamu, ni katika nyinyi Waislamu. Hao Mwenyezi Mungu ametuwajibishia lazima tuwatii katika yale ambayo siyo ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Tayib, fa in shahidu, ikiwa wale mashahidi watashuhudia uzi ukiwa ndani ya tundu ya sindano, faamsikuhunna, hukumu yao wanawake hao waliozinzi waziwiliwe, wahifadhiwe, fil buyuti, ndani ya majumba. Faamsikuhunna, hukumu yao wanatakiwa waziwiliwe wanawake hawa, fil buyuti, katika majumba. Ai fa in thabata bishuhudi jarimatuhunna, ikiwa patathibiti kwa ule ushahidi kosa lao, fahbisuhunna fil buyuti, Hukumu yao sasa, wanawake hao wafungwe ndani ya majumba yao, ni marufuku wasiruhusiwe kutoka nje, si kwenda sokoni wala kwenda mahala popote. Hiyo ndiyo hukumu yao. Fa in shahidu, ikiwa mashahidi wanne watashuhudia tendo la zinaa, fa amsikuhunna, wazuieni wanawake hao, fil buyuti, katika majumba. Kwa maana fa in thabatat bishuhudi jarimatuhunna, dhambi lao, kosa lao, fahbisuhunna, wafungeni, wazuieni, fil buyuti, katika majumba, hata yatawafahunna almautu, mpaka ifikie umauti kuwatoa roho. Wasiruhusiwe kuchanganyika na jamii. Hawa sasa wabaki katika majumba, wasitolewe. Hiyo ndiyo adhabu yao, hata yatawafahunna almautu, mpaka umauti uwatoe roho. Ai ahbisuhunna fiha, ndani ya majumba hayo, ila almauti, mpaka watakapofikwa na umauti. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Mwenyezi Mungu atakapoleta njia nyingine ya wao kuweza kutoka katika majumba yao. Hii ilikuwa ndiyo hukumu ya kwanza katika kesi za zinaa. Ilikuwa mwanamke ikithibitika kuwa amezini, basi mwanamke huyo anabakishwa katika nyumba hiyo, haruhusiwi tena kutoka mpaka umauti umfike nyumbani humo. Au yaj'ala Allahu lahunna, au atakapojaalia Mwenyezi Mungu kwa wanawake hao sabila, akajaalia njia nyingine, ima ya kutoka katika hayo majumba au ya hukumu nyingine atakayoona kwa wakati huo Mwenyezi Mungu itakuwa inakwenda muwafaka na uhalisia, kwa sababu Allah anatuambia ma nansakh min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha. Ikiwa kuna hukumu yoyote imefanyiwa mabadiliko, basi hukumu itakayokuja itakuwa bora, bali ile hukumu ya mwanzo haikuwa mbovu, bali ilikuwa inataka kuwasogeza watu na kuwaandaa watu katika ile hukumu iliyo bora zaidi, kama ilivyotokea katika suala zima la ulevi, zikaja hukumu mbalimbali mpaka kufika katika kauli ya Mwenyezi Mungu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Hii ilikuwa ndiyo hukumu ya mwisho katika ulevi. Lakini wakati mwingine kulikuwa na mambo yamezoeleka sana, kwa hivyo kuja kuyaondosha kwa mara moja inakuwa kidogo tabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa hikma zake alikuwa analeta hukumu zinazosogeza watu kuja kuikubali ile hukumu kwa mara moja. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, ay yaj'ala Allahu lahunna mukhlisan, jambo la kuwaokoa, bima yashrauhu min alahkami, kutokana na hukumu ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atazileta. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathiri anasema kana alhukmu fi ibtidai lislami, hukumu ilikuwa mwanzo wa Uislamu, annal mar'ata, kwamba mwanamke idha thabata zinaha, itakapothibiti zinaa yake, bilbayinati aladila, kwa ushahidi wa uadilifu, hubisati fi baitin, anazuiwa katika nyumba, fala tumakkanu min alkhuruji, hapewi nafasi ya kutoka katika nyumba hiyo, ila antamuta, mpaka afike kufa. Hatta anzala Allahu surata nuri, Mpaka Mwenyezi Mungu alipokuja kuteremsha Suratu Nur, fanasakhaha, akaifuta hukumu hii biljaldi awirrajmi, kwa kupigwa majaladi 100 au kwa kurujumiwa mawe mpaka kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuja kushuka aya yenye hukumu mbadala wa hii katika Surati Nur, aliwasomea maswahaba zake maneno haya: khudhu anni, khudhu anni, chukueni kutoka kwangu mimi hukumu. Qad jaala Allahu lahunna sabila, Mungu tayari amewajaalia wanawake ambao ilikuwa hukumu yao kubaki humo majumbani. Sasa Mungu ameleta njia nyingine mbadala. Njia yenyewe athayibu bithayibi, mwanamume ambaye alipata kuoa ndoa sahihi akaingilia, na mwanamke ambaye alipata kuolewa ndoa sahihi akaingiliwa, wanawake hawa na wanaume hawa wanaitwa mathayib, wanawake wakubwa. Sasa hawa hukumu yao nini? Jildu miatin, kwanza wapigwe bakora 100, ikisha kuthibiti kwamba wao wamezini na ushahidi wa watu wanne Waislamu, uzi wa sindano ndani ya tundu. Adabu yao ya kwanza wapigwe mijaledi 100, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, wala taakhudhukum bihima raafatum fi dinillahi, kama nyinyi ni watu wa Mungu, basi wakati wa kutekeleza adabu hiyo isipite hurma, pasiwe na huruma, itekelezwe hukumu ya Mwenyezi Mungu kama Mungu mwenyewe alivyotaka. Lazima ipitishwe hukumu hiyo. Tayib, athayibu bithayibi jildu mia wa rajmun bilhijara, alafu apigwe mawe mpaka kufa mzinzi. Hii ndiyo hukumu yake mzinzi. Na kama kuna watu wanajaribu kuzungumza kusema kinga ni muhimu, hasa katika maradhi yale ya ukimwi, ili yasiendelee, watu wanatafutiwa kondom. Basi kondomu mzuri aliyezini ikithibiti kazini ni kupigwa mawe, kwa sababu yeye ndiyo virusi, yeye ni kirusi na yule mzinzi mwenziwe ni kirusi. Kwa hivyo sio kuvaa kondomu. Kondomu uzuri utakapokuwa umekolea, ile kondomu inakuwa haina nafasi, mtu anaisahau wakati ashakuwa katika raha zake, kondomu atakuwa haijui tena. Lakini ili tupone na virusi kama hivi, basi aliyozini na aliyoziniwa ambao wote ni mathuyub, washakuwa watu wazima, hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka kufa. Hata kama dunia leo inaweza ikakwambia unamnyima haki yake ya msingi ya kuishi, hakuitaka mwenyewe. Sawa? Watu hukumbilia unamnyima haki yake ya msingi. Haki yako ya msingi itakuwa haki yako ya msingi kama wewe mwenyewe utakuwa unailinda haki yako, lakini wewe mwenyewe haki yako ya msingi hukuilinda, kwa hivyo na wewe utaondoshwa katika dunia. Mungu aliyetuumba haoni mapungufu ya kuondoka kirusi wewe, wakabakia watu wengine salama. Wewe uliokuja duniani ndio unapiga kelele eti kwamba huyu kanyang'anywa haki yake ya msingi ya kuishi. Kamnyang'anya nani na kajinyang'anya mwenyewe? Umeambiwa usiibe, umekwenda kuiba, haki yako ya msingi ukatwe mkono. Hiyo ndiyo haki yako ya msingi. Nyinyi munaona tabu, mboni nyie mnavaa fulana usizini, sijui utapata ukimwi, si mnatembea na mabango? Na huyu aliyeiba akikatwa mkono, Popote atakapopita anatembea na bango, huyu alikuwa mwizi. Si bango hilo? Nyie mnapata hasara kutengeneza mafulana ya matangazo mbalimbali, lakini huyu anatembea maskini, wala hatugharimu kutafuta mabango yoyote, anatembea na butu lake, watu wanajua huyu kana sariq, mwizi. Ikiwa aibu hiyo itakuwa inaenezwa katika mji kwamba huyu mwizi anajulikana, mwingine adabu zake ataziweka vizuri. Kutembea mimi ninatangaza hukumu ya Mungu kwamba mie nishakatwa mkono mwizi, ni aibu, sitaiba. Walikuja watu wakajaji, kwa nini Muhammad unasema dini yako ya salama, dini yako ya amani, dini yako ya upendo, alafu mtu akiua wewe unaleta hukumu na yeye auawe? Wakatokea wale Waislamu ambao uchanganuzi wao haukuwa mpana, wakawa wanasema lakini hapa kweli hivyo sasa mtu kaua alafu na yeye auawe tena, ndio pana udugu hapo. Innamal mu'minuna ikhwa, udugu hapa unapatikana vipi? Mwenyezi Mungu akashusha aya na mtuma Jibril aje kwa mtume kuwatuliza watu, anamwambia walakum fil qisasi hayatun. Kama hamfahamu hukumu hii, ukimkata mtu kidole na wewe ukatwe, ukimkatwa mtu sikio na wewe ukatwe, ukimpangusa mwenzio pua na wewe upanguswe, ukimchinja mwenzio na wewe uchinjwe. Hapa hayatun ndiyo penye sababu ya nyinyi kuishi, kuwa hai. Kwa nini? Wanasema wanawazuoni, ikiwa mtu atakuwa na uhakika nikimuua fulani na mimi siko hai, hatomuua. Kwa hivyo atajisalimu yeye mwenyewe na atamsalimu yule aliyetaka kumuua. Hizo ndio sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo athayibu bithayibi, hukumu yao kwanza mijalladi 100, lakini baada ya mijalladi 100 warajmun bilhijara, lazima wapigwe mawe mpaka wafe. Walbikru bilbikri, na ikiwa mabikra watupu. Bikra maana yake mwanamke hajaingiliwa, hata kama hakuwa na sifa hiyo inayoaminika kuwa ndiyo bikra. Inawezekana alikuwa anacheza nage skuli, inaweza ikaondoka sifa hiyo. Inawezekana alikuwa anaendesha sana baskeli kuchota madumu ya maji, inaweza ikaondoka sifa hiyo. Kwa hivyo usije ukaoa ukaikuta hiyo sifa inayoambiwa kuwa hiyo ndiyo mtoto mdogo ukawa hukuikuta. Elewa, sio kwamba huyu alikwenda kuiba miogo shambani kwa watu. Wewe fahamu tu alikuwa anacheza sana nage huyu, shafahamu. Kwa hivyo yale marede katika kuruka, habari zikawa nyingine. Walbikru bilbikri, na mtoto mdogo kwa mtoto mdogo mwenziwe, kwa maana hawajaoa hawa, hawajaolewa hawa, adabu yao wakithibiti wamekutwa na zinaa, jildu 100, hawa watapigwa bakora 100, lakini vile vile watagharibu amin, na kuhamishwa katika mji mwaka mzima. Mahakama ya Kiislamu ndiyo inayosimamia hukumu hizi na ndiyo itakayohukumia namna ya kuhamishwa kwao. Mmoja aweza akapelekwa Mtwara, atakuwa chini ya usimamizi wa kadhi wa Mtwara. Mmoja anaweza akapelekwa Kigoma kwa kipindi cha mwaka mmoja. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Katika surati Nur Allah anasema azaniyatu, mwanamke mwenye kufanya tendo la zinaa ikathibiti zinaa yake, wazani, na mwanamume mwenye kufanya tendo la zinaa ikathibiti zinaa yake, fajilidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kila mmoja apigwe mabakora 100. Huyu ndiyo huyo bikra kwa bikra. Ama yule thayib, imekuja aya katika Qur'ani, lakini imefutwa kisomo chake, imebaki hukumu yake. Aya hiyo inasema ashaikhu Mtu mzima mwanamume, washaikhatu, na mtu mzima mwanamke, idha zanaya, wakifanya zinaa wawigeni mawe mpaka kufa. Nakala minallahi, hii ni adabu inayotoka mbele za Mungu. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa za kushinda na ni mwenye hikma. Ameleta hukumu hii kwa hikma maalum. Sasa kuhukumiwa hukumu hii ya kuuawa hapa duniani, lakini na kuto kuhukumiwa hukumu hii ukenda ukaadhibiwa motoni, afadhali hukumu gani? Tuko pamoja? Tayib, walladhani, na wanaume wawili, walladhani, na wanaume wawili, yaatiyaniha, wanaofanya tendo hilo la zinaa, minkum, katika nyinyi. Walladhani, wanasema wanawazuoni aya hii waliokusudiwa ni wanaume wawili ambao wanafanya tendo lile walilolifanya waliomuasi Nabii Allahi Luti. Walladhani, na wale wanaume wawili, yaatiyaniha, wanaolifanya tendo hilo la fahisha, minkum, katika baadhi yenu nyinyi, faadhuhuma, hukumu yao kwanza ilikuwa waudhiwe, bitaubihi, kwa kuyatahadharisha. Weja na dume zima unafanya mambo yasiyokuwa na maana, angalia ulivyoregea mpaka sauti yako imejiacha, ukitembea mikono siyo yako, eh? Ndio maana faadhuhuma, wakereni, wakereni, wazomeeni, watakrii, na kuwasuta, wadharbi binniali, na kuwapiga kwa viatu huku mkiwazomea. Fa intaba, ikiwa itathibiti kwamba wametubia, wa aslaha, wakaja wakatengenea kufanya mambo mazuri, faaridhu anhuma, sasa tena musiwafanyie taaradhi, ndio washatubu na wenye kutubu Mungu anawasamehe. Basi tena musiendelee kuwatangaza mabarabarani na kuwazomea. Ikiwa wametubu ikathibiti toba yao kwamba lile jambo wameliacha, basi hapo musiendelee tena kuwataaradhia na kuwafanya waonekane bado wangali katika uchafu huo. Wanawazuoni wengine wanasema hii bado inawazungumza wazinzi, walladhani, na watu wawili, ya atianiha, watakaoileta hiyo fuhshi, minkum, katika nyinyi, ay walladhani yafalani lfahisha, walmuradu bihi zina, panakusudiwa zina bado, bihi zania wazania, zania wazaniata bitariqi taghalibi, faadhuhuma bitawbihi wataqrii wadharbi binniali, fa intaba, ikiwa watatubia, wa aslaha, wakatengenea, faaridhu anhuma, hapo tena waacheni, musiwafanyie taarudhi yoyote. Ay fa intaba anil fahishati wa aslaha siratahuma, wakatengeneza mwendo wao, fakafu anil idhai lahuma, jizuieni sasa musiwaudhi. Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kana tawwaba rahima, Mwenyezi Mungu sifa yake kusamehe, na maadamu wameshatubu basi waacheni sasa tena musiwafanyie taarudh, kwa sababu Mungu sifa yake kusamehe. Anasema katika surati Taha, wa inni laghaffarun, mimi ni mwenye sifa ya kusamehe, liman taba, kwa yoyote atakayetubu toba ya kweli, wa amana, alafu akaamini imani sahihi, wa amila salihan, toba lazima iambatane na matendo mema, thumma ihtada, kisha ikaonekana kabisa huyu mtu sasa ameongoka, huyu Mtu sasa ametengenea. Hiyo ndiyo toba, siyo toba ile ya kwamba wewe sasa huwezi hayo mambo, siyo toba ile ya kuwa sasa huwezi hayo mambo. Kwa kuwa huwezi hayo mambo ndio unasema ah, sasa hivi tena wapi bwana, tushaacha sasa hivi tena bwana. Yani unasema umeacha kwa masikitiko kwamba ile nafasi imekukosa. Sio toba hiyo. Toba inatakiwa wewe yale mambo bado unayaweza, lakini unajidai umetubia. Hata ukipita barabarani ukakuta kamwari kanapita, ukamweleza bibi chechei, anakwambia babu shikamoo. Yani jawabu lake babu shikamoo, babu sio babu ya mahaba hivyo, babu manake ushakuwa hutakiwi tena. Babu shikamoo, toba hiyo. Toba ya kweli bado wewe unapendeza. Ukimweleza bibie simama, anakuuliza unasemaje babu, nataka namba yako. Hakuna tatizo babu, namba hiyo nitakupataje babu? Unapotaka wewe nitakuja. Hapo sasa ndio useme hapana, inni akhafu llaha rabbal alamin, siko tayari kufanya mambo haya kwa sababu ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Sio dunia ishakuacha ndio unajidai mimi ninatubu. Mungu anasema wa inni la ghaffaru, mimi kweli ni msamehevu, liman taba, kwa aliyetubia kikweli kweli, wa amana, akaamini kikweli kweli, wa amila salihan, baada ya tauba yake akafanya matendo mema, thumma ihtada, kisha jamii nayo ikaona kwamba huyu sasa ameongoka. Ilikuwa chupa za bia zinalala kichwani, sio ulevi eh? We zilikuwa zinalala chupa kabisa zile. Basi sasa watu wanaona kwamba huyu bwana chupa za bia hazilali. Hapo itakuwa hiyo ni toba ya kweli. Tunakwenda pamoja? Tayib. Mwenyezi Mungu anatuelekeza fa in taba wa aslaha fa'aridhu anhuma inna Allaha kana tawwaban rahima. Mwenyezi Mungu ni mpokeaji wa toba, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Anaendelea kusema subhana, innamat taubatu, hakika si vingine tauba inayotambuliwa mbele za Allah kwamba wewe umetubu. Innama taubatu, wanasema adatu hasrin, toba ya kweli imefungwa katika haya maneno anayoyazungumza Mungu. Innama taubatu, hakika si vingine toba ya kweli anayoitambua Mwenyezi Mungu ala Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, lilladhina yaamaluna sua bijahala, ni toba ya wale ambao wamefanya makosa kwa kutokujua, wamefanya madhambi kwa kutokujua, labda kasahau, labda hakuwa anajua, labda alipitiwa. Innama taubatu, hakika si vingine toba ya kweli, ala Allahi, inayotambulika mbele za Mwenyezi Mungu. Sio toba tu, toba mpaka itambulike mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa toba gani inayotambulika mbele za Mwenyezi Mungu? Lilladhina, ni toba ya wale watu ambao yaamaluna sua, wanaofanya madhambi, wanaofanya makosa, bijahalatin, kwa sababu ya kujingikiwa. Ai innama taubatu allati kataba Allahu ala nafsihi qabulaha, hakika si vingine toba ambayo Mwenyezi Mungu amejihukumia kwa nafsi yake kuikubali toba hiyo, hiya taubatu man faala almaasiyata, ni toba ya yule aliyefanya maasi safhan, kwa upumbavu wa jahala.
Muqaddira qubha almaasiya, akijua kiwango cha ubaya wa yale maasi aliyoyafanya, wasua aqibataha, akajua mwisho wa ubaya wa dhambi alilolifanya. Thumma nadima, kisha akajuta, wa anaba, akarejea kwa Mola wake. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Hiyo ndiyo toba ya kweli, siyo toba leo Ramadhani imeingia, watu wameacha sigara kubwa. Leo Ramadhani imeingia, watu wameacha kubugia sembe. Leo Ramadhani imeingia, watu wameacha kwenda katika kumbi za salama hall, wakenda wakajirusha kwa sababu ya Ramadhani imeingia. Lakini ahadi na makubaliano tayari yameshapangwa kwamba mwezi mosi tutakutana pale pale katika kituo kile kile katika mavazi yale yale, alafu huku eti anaitafuta Lailatul Qadri. Huyu hata akisimama katika Lailatul Qadri hana chake, kwa sababu toba yake siyo toba ya kweli. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawaambia watu ambao wamefanya matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani, walirudi wakaacha sigara kubwa na ulevi na zinaa, wakajikita katika twaa. Anawaambia wala takunu, msije mkawa tena kallati, kama yule mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, aliyekuwa akifumua kifumwa chake, min baadi quwwatin, baada ya kuwa kishakuwa madhubuti, anakifunua kinakuwa ankatha, inakuwa tena zile chote kimebomoka. Maana yake kama ulikaa kijijini unaujua ukili au unaujua mkeka, kwa hivyo akina mama huwa wanasuka mkeka au ukili. Ukili ndio panapatikana mkeka. Sasa mtu husuka kutoka asubuhi akapata pima mbili pima tatu. Wenyewe wazee wa zamani kwa wakati huo hawana kazi nyingine, wanafanya shughuli zao hizo. Lakini ikawa huyu mtu kila akipata pima tatu jioni, ambazo tayari angelikuwa kesho akiongezea, anapata cha kupata, anarudi anazifumua. Ina maana kesho anakuja kuanza upya. Huyu mpaka ataondoka duniani hatopata hata kijimsala cha kusalia. Kwa hivyo ikiwa mtu Ramadhani imekuja ameacha sigara kubwa, ameacha kubugia sembe, ameacha mambo machafu yote, lakini ana mikakati na ahadi na yule yule, wakutane kule kule katika mavazi yale yale, basi huyu sawasawa na huyo mwanamke mwandawazimu ambaye alikuwa akisuka kifumwa chake, lakini ikifika jioni anakifumua kifumwa chake. Kuna wengi leo wameshajipanga, tuonane sikukuu. Waislamu, sikukuu yetu sisi inaambatana na amri ya ibada tuliyopewa. Ibada tuliyopewa imekuja kwa watu maalum. Watu maalum aliyowatangaza Allah, ameanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu amanu. Kwa hivyo watu hawa walioamini, hata inapomaliza funga ya Ramadhani wanaingia katika hiyo inayoitwa sikukuu. Lakini sikukuu yao inakuwaje waumini? Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu anatueleza sikukuu yao waumini inakuwaje. Katika Surati al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum, ndio yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu liddata. Tizama, ukiwa mgonjwa, ukiwa una safari, Safari inakupa shida, funga. Mungu anakwambia kula, lakini zihisabu siku unazokula ili uje kukamilisha siku zako 30. Walitukumilu lidda. Baada ya kukamilisha idadi kinafuata nini? Walitukabbiru llaha. Kwa hivyo sikukuu yetu sisi tukisha kukamilisha siku 30 ni nini? Kumkabir Mwenyezi Mungu. Ndio ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile ndiyo sikukuu yetu. Walitukumilu liddata, mkisha kurejea safari kamilisheni siku mulizokula. Kama ulikuwa unaumwa, kamilisha siku ulizokula kwa ugonjwa. Baada ya kuzikamilisha zitakuwa 30 ambao Mungu ameziita ayyama maadudatin, ni siku maalumu zinahesabika. Zikisha kukamilika hizo, Mungu anatuambia walitukabirullaha. Kwa hivyo sikukuu yetu Waislamu sio magoma. Sikukuu yetu Waislamu sio taarabu live. Sikukuu yetu Waislamu si kuvaa vipedo. Sikukuu yetu Waislamu hatwendi Entebbe. Sikukuu yetu walitukabiru llaha ala ma hadakum, mumtukuze Allah katika siku ya sikukuu kwa yale ambayo Mungu amewaongoa, amewaongoza, amewafanikishia mkaweza kufanya. Wala'allakum tashkurun. Unaona, kinatarajiwa baada ya kufanikishiwa na Allah kukamilisha siku 30, mnatarajiwa mtashukuru. Kwa hivyo sikukuu yetu sisi ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Lakini hata katika ibada ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza fa idha qadaitum manasikakum, mukisha kukamilisha ibada yenu ya hija. Fa idha qadaitum manasikakum, mukisha kukamilisha ibada ya hija. Ibada ya hija inakamilika mwezi 10. Ukisha kutoka Muzdalifa unakuja zako Mina, unampiga sheitani, kama nguvu unazo unakwenda zako Masjidul Haram, unakwenda kutufu na kusai, tayari ibada ya hija imekamilika. Sasa fa idha qadaitum manasikakum, mukisha kukamilisha ibada yenu ya hija, kinachofata nini? Mwenyezi Mungu anasema fadhkuru llaha, kinachofata ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Mwezi 10 hiyo, Hiyo ndiyo sikukuu ya Waislamu, kwa sababu Waislamu wametoka katika ibada. Maana ya sikukuu kwao ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mema aliyowafanyia. Ndio anasema fadhkurullaha. Baada ya kukamilisha ibada ya hija, kinachofata sasa mdhukuruni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama walivyokuwa Makuraishi wa Maka siku ya mwezi 10 walikuwa wakifahariana mababa zao na nasabu zao, au ashadda dhikra, bali Mungu mumdhukuru sana kuliko mulivyokuwa mkiwataja baba zenu. Kwa hivyo utaona sikukuu zetu Waislamu ni ibada. Sawa? Sikukuu zetu sisi ni ibada. Ukiwasikia watu wanatangaza katika vyombo vyao kwamba siku ya sikukuu mosi tutakuwa katika ukumbi wa Entebbe, tutakuwa katika ukumbi wa Salama Hall, ukija na mpenzi wako kiingilio 5,000, ukija peke yako kiingilio 10,000, maana unaambiwa lazima uje na mwanamke. Na wale 200 wa mwanzo kila mmoja atakabidhiwa chupa ya Kibo Gold mlangoni. Elewa, sikukuu hiyo inayotangazwa sio sikukuu ya Waislamu. Hiyo sikukuu inayotangazwa sio sikukuu ya Waislamu. Ukiniuliza ni sikukuu ya nani? Sikukuu hiyo ya masheitani.
Kwa nini mashaitani? Mtume anatuambia idha dakhala ramadhanu futihati abwabul jinan, milango ya pepo inafunguliwa, wa ughliqati abwabu niran, na inafungwa milango ya moto. Lakini wasufidati shayatinu, mashaitani wanatiwa korokoroni. Sasa sikukuu hii wanayoshangilia watu kwa vidumbaki, wanayoshangilia watu kwa kutembea uchi, sikukuu ile siyo ya waumini waliofaradhishiwa kufunga, bali sikukuu ile ni ya mashaitani fungo chao. Tayari hapo umefahamu. Lakini sisi Waislamu tukimaliza hija, Mwenyezi Mungu anatuambia udhkuru llaha kadhikrikum abaakum. Tukimaliza Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatuambia walitukmilul iddata, kinachofata walitukabbiru llaha. Kwa hivyo sisi sikukuu yetu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio akasema Mtume, man asa llaha yauma lidi, atakaye muasi Mungu siku ya sikukuu, fakaannama aswahu yauma lwaidi, adhabu yake kama kwamba amemuasi Mungu siku ya mkusanyiko wa Kiyama. Unaonaje wewe? Gongo ni pombe haramu, si ndio? Gongo inatafutwa kwa sababu inapikiwa misituni, si ndio? Sasa wewe ukaamua kutoka na dumu lako la gongo ukenda katika kituo cha polisi ukawa unauza pale, unasemaje? Kwanza wale hiyo bahashishi yao tu polisi ya kukufanyia wewe watakuvuruga kwa sababu umewavunjia adabu. Ushafahamu? Huko porini wanakutafuta, lakini unajifanya huna adabu, umekuja kuuza gongo katika kituo cha polisi, lazima wewe utafika kama chapati huko mahakamani. Umefahamu? Na unastahiki ufanywe hivyo kwa sababu wewe huna adabu. Basi ukimuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, uzito wake ni sawasawa na kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mbele ya viumbe wa mwanzo na wa mwisho. Kama una mipango na huyo bibi, kama una mipango na huyo dada, mwambie inni tubtu, mimi nimeshatubu, mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kuwa kama yule mwendawazimu. Wenzio wanafanya mpango wasiwe kichwa cha mwendawazimu hivyo kwa mpira, eh? Na wewe usiwe kama mwendawazimu, ikawa kila mwaka wa Ramadhani unafunga, ikimaliza Ramadhani haifiki mfungo mosi, huna sifa hata moja kama wewe ulikuwa umefunga mwezi uliopita. Isiwe hivyo. Kwa kukamilisha darasa letu, innama tauba, hakika si vingine, toba ya kweli, ala Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayoitambua kuwa hii ni toba, toba anayoitambua kuwa hii ni toba, lilladhina, ni kwa wale watu ambao kwamba yaamaluna sua, wanafanya mambo mabaya, wanafanya mambo madhambi, lakini bijahalatin, sio kwa kusudia kumuasi Mwenyezi Mungu makusudi, alafu useme ninakuja kutubu. Wanafanya makosa bijahalatin, kwa kutokujua, kwa sababu ya ujinga. Thumma, ikisha wakisha kugundua kwamba nililofanya ni kosa, yatubuna min qaribin, hawavuti muda tena, wanamlilia Allah kumuomba, ya Rabbi, niliteleza ya Rabbi, sikuwa nikijua ya Rabbi, wewe Mola wangu ya Allah, na kuomba rehma zako ya Allah. An qaribin, si muda mrefu. Faulaika jalla sha'anuhu, anasema watu hao yatubu Allahu alaihim, hao Mwenyezi Mungu anapokea toba zao. Wa kana Allahu aliman, na Mungu anajua nani anatubu toba ya kweli. Mungu anajua, Mungu anajua. Wa kana Allahu, sifa yake Mwenyezi Mungu. Wazee wetu wa zamani wakitafsiri hakuwachakua Mwenyezi Mungu wa kana Allah, kwa sababu kana hii siyo ya fi'lu madhi naqis, hii ni fi'lu lilistimrar, inaendelea.
Wa kana Allahu, sifa yake Mwenyezi Mungu alima, anajua nani anatubu toba ya kweli, nani anajuta kwa aliyoyafanya. Mtu anaweza akakaa barazani anajizungumza mwenyewe, sasa hivi bwana tushatubia tena, lakini zamani mtoto kama vile apite hapa akatishe bile. Hiyo si toba, huo ujinga tu. Shafahamu? Huo ni ujinga tu, hiyo sio toba. Bali wewe ndio wale waliosema taraktuka dunia au dunia taraktaha, wewe imekuacha dunia au dunia umeiacha wewe. Sasa wewe imekuacha dunia, sasa ndio unajuta tena, ingekuwa zamani maskini. Kuna watu walikuwa wakikaa Mlandege hafiki mtu hapo Mbuyuni. Shafahamu? Watu wao walikuwa namna wanavyoweza kazi zao, akitoka naye mtu Mlandege hafiki Mbuyuni, kashaelekea kibla. Tayib, walaisati taubatu, haikuwa tauba yenye kutambulika mbele za Allah, lilladhina ya'maluna sayiati, wale wanaofanya kwa maksudi madhambi, wanafanya kwa maksudi dhulma, hata idha hadara ahadahumul mautu, akabaki na madhambi yake, utamaduni wake ikawa ni madhambi na maaswi, mpaka anapokuja kudirikiwa sasa na umauti, yuko katika ghargharatul maut, yuko katika ghargharatul mauti. Qala, hapo sasa aseme inni tubtu lana, ya Rabbi, mimi nimetubu hivi sasa. Toba hiyo Mungu haitambui kama alivyokuwa hakuitambua toba ya Firauni. Firauni alipoona umauti umeshamhudhuria akajua kwamba hapa sasa sitoki, huko kote huko nilikuwa nikijidai kurukaruka, lakini hapa sina tena ujanja wa kuweza kutoka. Alitamka amantu billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi ninamtambua kuwa ni Mungu wa kweli, yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Anakuja kuulizwa, alana, hivi sasa ndio unamtambua Mungu au kwa sababu ya umauti? Shafahamu eh? Kwa hivyo tusizingoje toba zetu mpaka tena tumeshakongoroka meno sasa tena denda linaanguka, wale vimwana hawatutaki tena, ndio unajidai kusema sasa mimi bwana, sasa bwana nishatubu bwana. Toba hiyo Mungu hiyo hapana. Sawa eh? Toba hiyo hapana. Walaisati taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, wanafanya matendo yaliyo mabaya kwa maksudi, hata idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka inapofikia mmoja sasa ameshahudhuriwa na umauti, anaona kabisa hapa tena mimi sitoki, hii ni safari yangu tena akhera hii. Kashaonyeshwa anapofikia motoni, anakuja kusema inni tubtu lana, mimi nimetubia hivi sasa. Wala alladhina yamutuna, wala Mungu hatotambua tauba ya wale makafiri wanaokufa, wahum kufarun, hali ya kuwa ni makafiri. Siku ya Kiyama tena washafufuliwa watu, wakaja wakasema Mwenyezi Mungu tusamehe, kama ilivyokuja katika Al-Baqara, idh tabarra alladhina tubiu tabau waraau aladhaba wataqatta'at bihim alasbabu, sio? Waqala alladhina tabau law anna lana karratan fanatabarra'u minkum, fanatabarra'u minhum, ndio kama tabarra'u minna. Wakati ule tena wanatupiana majunia, watu wa mjini wanasema ilikuwa nyinyi hapo, na wao wanasema ilikuwa sisi. Wewe si ndio uliniambia nipige? Mie nilikwambia upige. Ushafahamu eh? Wanatupiana magunia. Kwa nini wanatupiana magunia? Wataqatta'at bihimu Al-asbabu, yale mafungamano na mahusiano waliokuwa nayo duniani yameshakatika. Kule hendi mtu kama mfalme, hendi mtu kule kama nani, wote wanamuendea Mwenyezi Mungu. Ati rahmani abda, watakwenda wote, mtu peke yake peke yake, farda. Sawa. Yuhawalu min qusuri muzaharafatin ila baiti turabi fayuslamu fihi faridan wahida ahata bihi shuhubu lightirabi, anachukuliwa katika jumba la taizi, hata kuvunja kwa ajili ya kuchimba shimo la kumkoshea inaonekana unaharibu plani, eh? Umefahamu bwana? Yuhawalu an qaribin min kusurin, anachukuliwa si mahala mbali, jumba kubwa la maana linafunguliwa kwa rimoti baba, na akenda msalani hanawi mwenyewe, anadonyeza tu ukutani, mashine inakuja inamkosha. Yuhawalu an qaribin min kusurin muzaharafatin, majumba yaliyopambwa, anapelekwa wapi? Na umaarufu huo na heshima hizo na ukubwa huo, wakati dunia ilikuwa inamsubiri yeye ndio vianze vikao, aondoke yeye ndio wengine waondoke, lakini hapa anachukuliwa, anapelekwa ila baiti turabi, anapelekwa katika jumba la dongo. Na hizi masika zilizopita hapa, kama unapelekwa Mwanakwerekwe, unajua tani zinazokuja juu, unafahamu eh? Tani zile zinazokuja unatambua sa. Ila baiti turabi, anawekwa pale farida wahida, peke yake, hakuna mlinzi, hakuna yoyote. Hata akitiliwa simu baba, uongo tu. Hata akipewa simu sira ile saa, uongo tu. Avishwe suti, uongo tu. Avishwe moka ya UK, uongo tu baba. Farida wahidan ahata bihi shughubul ightirabi, Ugeni umemzunguka, si muda mrefu wanakuja wenye kazi yao hapo. Man rabbuka, hapo sasa, hapo sasa. Tayib, tunamalizia walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati hatta idha hadara ahadahumul mautu qal inni tubtu lana wala alladhina yamutuna, wala wale wanaokufa wahum kuffar, hali ya kuwa ni makafiri, hao Mungu hatotambua samahani yao. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hawa wote Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu yenye kuumiza. Hapa tunaposimama si pazuri sana, lakini jua limekwisha. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Hapo ndipo tunasimama insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba kwa rehma zake katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhan ambacho tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu pamoja na mapungufu yetu ya kibinadamu, lakini nia yetu ilikuwa kutekeleza amri za Mola wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali juhudi zetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu azipokee ibada zetu, tunamuomba Allah atuwafikishe kufanya amali na sisi katika Lailatul Qadr.